Kupotezea muda, tuondoke.
Malaika yule mwanangu nani Nyasobo. Mpe maji yule Nyasobo. Malaika yule.
Kwa mtoto aliyozaliwa nje ya taratibu ya kijiji hiki anatakiwa auawe. Nipe mtoto. Nipe mtoto. Lete mtoto.
Acha.
Wewe nani unaozungumza maneno hayo?
Haina haja kunijua mimi ni nani. Hiyo adhabu unataka kumpa wewe mtoto haimstahili yeye, kwa sababu hajafanya kosa lolote chini ya hili jua.
Lakini unakumbuka hii ni mila na desturi ya kwetu?
Najua. Lakini adhabu hiyo inamstahili mama wa mtoto huyo na baba yake, na sio hiki kiumbe.
Alafu sauti yako kama inajirudia hivi.
Uliwahi kuisikia wapi?
Niliwahi kumsikia mtu akiongea sauti kama ya kwako.
Unamfahamu? Na yeye ni nani?
Simfahamu huyo mtu. Twende, nahisi kuna jambo limejificha ndani yake. Na kwenda na ole wenu muondoke.
Hivi Kirungi, unakumbuka Mwalimu Baba alikwambia mpaka wako mwisho wapi?
Sawa dada, nakumbuka, lakini ile eneo ni la familia. Hata kama tumegawana, wewe huku mimi huku, sisi wote ni familia.
Kuna cha ulakini. Alishakwambia mipaka kuanzia kule mpaka huku. Naomba kang'oe miogo yako sasa hivi. Yaani sasa hivi kabla sijakasirika kang'oe miogo yako.
Lakini sisi wote ni familia.
Hata kama familia imekwambia kang'oe miogo yako.
Ah, wewe ni mkorofi tu, lakini sisi wote ni familia. Wewe
Huko mnakotoka mmenionea Mponji?
Hapana, hatujamuona.
Unaelekea wapi?
Wewe mimi nimetoka kuuliza nini hapa? Si nimekwambia namtafuta Mponji?
Haya sawa, sisi tunaenda kijiji cha jirani.
Huyu mmekutana naye wapi?
Wakati tupo njiani tunaendelea na safari, tukakutana naye, tukaona si mbaya tukiongozana naye na kujumuika naye kwenye safari, maana tunaelekea sehemu moja.
Ndonde, Luvanga, tuendelee na safari.
Unaweza ukaungana nasi, uende ukamkuta ndugu yako.
Kama nilivyoongea kijana wangu, hapo zamani kulikuwa na kiongozi aliyokuwa akiitwa Mzee Kipwata. Alikuwa kiongozi wa mizimu. Je, unamfahamu?
Hapana, huyo mzee simfahamu, isipokuwa ninachokifahamu mimi, nimetoka katika utawala wa Chifu Kisekwelo, ambapo katika utawala wa chifu huyo mimi ni mtawala wa mizimu. Na
Salamu.
Salama.
Mzee, dada yangu bado ana matatizo. Anatoka katika eneo lake anaingia katika eneo langu, na lile eneo ni la urithi na tumegawana. Ukiwa kama mzee kiongozi wa kijiji hichi unanisaidiaje?
Sasa tatizo kubwa ni nani?
Dada yangu ndio tatizo.
Kama dada yako lakini eneo si linajulikana lile?
Ndio.
Basi naomba nenda, mimi nitakuja nilimalize tatizo hilo.
Sawa. Dada, dada. Vipi, mbona uko hapa? Hapa ni polini, umelala sehemu ya hatari, alafu sikuelewi.
Naomba nisaidie. Nina kiu sana na nina njaa sana.
Sawa, ila hapa ni sehemu mbaya. Nyanyuka basi nikusaidie, twende japo kijijini, nitakusaidia.
Mnakwenda wapi?
Tunaondoka.
Rudini kijijini. Hakuna chochote kitakachomkuta mtoto.
Kwa nini?
Msiwe na shaka wala msiwe na wasiwasi. Mimi nimesema.
Kwani wewe ni nani?
Msiende mnakoenda. Nifuateni. Rudini kijijini na wala msiwe na mashaka.
Nyamiti! We Nyamiti! We Nyamiti! Nyamiti! Simama basi nikwambie. We Nyamiti! Nyamiti! Simama nikuulize basi.
Kwa nini unamkimbiza mtoto?
Mimi ni askari wa Msindima, mtoto wa chifu.
Wa Msindima, mtoto wa chifu. Ni nani?
Hata haina haja ya kumjua. Kusudio la kumkimbiza huyo mtoto, mara ya mwisho alikuwa na Agoni. Sasa kama huyu Nyamiti yupo hapa, basi na Agoni atakuwa yupo maeneo haya pia.
Huyu Agoni mimi simtambui na sijai kumuona.
Mimi na dada yangu anaitwa Mponji. Yeye ndio furaha yangu. Yeye ndio kila kitu kwangu. Kwa sababu katika hii dunia tumebaki hawa wawili. Ameondoka nyumbani kwenye mazingira ambayo mimi asielewi. Ukiachilia mbali matatizo yaliyotokea kwenye himaya yetu.
Endelea kumtafuta huyo dadako, lakini huyu ni malaika, hawezi kuelewa.